Zaka. Kama ingelikuwa inasimamiwa ipasavyo, tungefaidika nayo. Kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka, Mtume alikuwa akiunda jopo kufuatilia zaka. Hizo ni zama bado imani iko imara, watu wanajitambua. Hivi katika zama hizi umwachie mtu afikirie yeye mwenyewe namna kutoa zaka, inawezekana? Kwa hiyo viongozi wetu wangeunda majopo. Si tumeweka mashehe wa mitaa, kuna mashehe wa kata, kuna mashehe wa wilaya, kuna mashehe wa mikoa, si ndio? Basi tujiwekea utaratibu, shehe wa kata au shehe wa mtaa awe anawajua waumini wake ni wangapi, wanaofanya biashara ni wangapi, wanaolima ni wangapi, wanaofuga ni wangapi, biashara zao walianza lini? Je, wanaofuga wamefikia viwango vya kutoa zaka? Je, hao wanaolima mazao waliopata yamefikia utaratibu wa kutoa zaka? Wana haki za kutoa zaka? Linaundwa jopo la wataalamu ambao watafuatilia kwa kila mmoja atoe kinachomstahiki kutoa. Kwa hiyo mtaani pale kama viongozi wamejipanga, anaweza akachukua 30,000 kwa huyu, akachukua 20,000 kwa huyu, akachukua laki kwa huyu, akachukua mbuzi kwa huyu. Basi watu wakawa ni maendeleo. Vile vinavyochukuliwa tukaangalia mtaani pale, tuna maskini wangapi, tuna mafakiri wangapi, wale ambao wana vigezo vya kupewa zaka wako wangapi, tulichokikusanya ni kitu gani? Basi mwaka huu tuwaondoe watu wangapi kwa mujibu wa hicho tulichokipata, nao ili mwakani nao wajafanya nini, waje watoe hata kama ni kidogo kidogo. Tungeendelea tusingeendelea? Viongozi wametuachia kila mmoja ajipangie mwenyewe. Shekhe, fanya biashara hiyo alionayo haimtoshi, atakuja kukaa apange mahesabu aje akatoe zaka. Alafu utaratibu huu ndo unaleta ufisadi. Anakaa mtu anajipangia utaratibu wa kutoa zaka yeye mwenyewe kwa mahesabu anayoyajua yeye mwenyewe, anajipangia kiwango yeye mwenyewe, alafu anatoka anampelekea shehe siri siri yeye mwenyewe. Itafika Sheikh Hamza? Itafika kwa wahusika? Ni wachache sana wanaoweza kalifanya hilo. Kapelekewa kwa mfano milioni 2, milioni 3, kapelekewa 500,000 za zaka, siri siri, mtoaji na yeye, alafu ende akamtafute bwana Sanambuya amwambie bwana, zaka hii inawezekana. Lakini tukiunda vitu kama hivi kutoka katika kata huku, kutoka katika mitaa huku, mpaka kuja kwenye wilaya, mpaka kuja kwenye mikoa, zikiwa na utaratibu maalumu, tutafaidika na hichi alichokikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waatu zaka, toeni zaka. Lengo jingine la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhimiza kutoa zaka ni kuondoa ile chuki iliyopo kati ya aliyenacho na asiyekuwa nacho. Hili halikataliki. Kuna kawaida na kanuni, masikini na tajiri kuna chuki za asili. Ya maana aliyenacho na asiyekuwa nacho kuna chuki za asili. Hili hakuna anayelikataa, kwa sababu ndio maumbile ya binadamu. Mwenzako akikuzidi kidogo, unasikia roho inafanya nini? Inataka uwe au uwe kama yeye au umzidi kama yeye, sio akuzidi. Na ndio maana mtu aliyekuwa na uwezo wake ameamua siku ya Ijumaa, ana kawaida ya kupika biriani na familia yake. Harufu ikija kwako ukisikia, ona wanaturingishia, kwani ana kawaida kukuringishia? Yeye kaamua tu kwa sababu uwezo anao, anafanya nini? Ameamua kupika chakula kile, sio kwamba anakuringishia. Umekaa mtaani, amepita mtoto wa fulani ana Volkswagen, kapita mjukuu ana Hilux, sio kapita mke anaenda sokoni ana BMW, amepita mjomba. Wewe nyumbani huna hata baskeli. Unamwona raha mtu namna hiyo eh? Lazima kuna kitu, na ndio maana wengine wanakufuru mpaka wanasema ah, Bwana, sisi tumekuja kusindikiza tu hapa duniani. Ndio. Hii ni kauli ya chuki, sio kauli inayoleta upendo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji upendo utokee. Yeye ana gari 5 za kutembelea peke yake. Wewe huna gari 5 za kutembelea, lakini una pikipiki yako ya kutembelea. Chuki inapungua, inaongezeka? Yeye anapika biriani siku ya Ijumaa kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao. Wewe hupiki biriani, unapika wali mweupe na kuku wako. Itakushangaza harufu ya biriani? Utaona ni vitu vya kawaida. Sasa hawa jamaa wasiokuwa na hali hawa, wawezesheni, wawekeni fungu maalumu la kuwawezesha ili hii tatizo la chuki hili liondoke. Jamani, si inaeleweka vizuri eh? Waato zaka. Lengo la kutoa zaka ni kuondoa umasikini kwa wasiojiweza. Jamani, zaka ni muhimu sana, lakini kwa ubahili wa watu waliokuwa nacho, wasivyotaka maendeleo ya wale waliokuwa chini, wanazichukua zaka baada ya kuwapa wahusika kwenda kuzijengea misikiti. Sheikh, ukijengea zaka msikiti, hizo hela ulizojengea msikiti ni za kwako, zaka bado unadaiwa, kwa sababu zaka Mungu hajaipangia kujengewa msikiti, na anajua sasa kuna misikiti inatakiwa ijengwe, lakini hakuipangia zaka. Misikiti mtaijenga kwa utaratibu wenu, na zaka iende kwa walengwa. Lengo tuondoe hii hali ya umasikini uliokithiri, na wala usije ukadhani kwamba Mungu kukupa wewe akakwambia utoe kwa wasiojiweza, kwa maana amekupendelea sana kwa mazuri unaoyafanya. Yule alionyimwa amenyimwa kwa sababu ana makosa aliyoyafanya. Hapana, ni utaratibu tu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ana uwezo wa sote kutufanya matajiri sote, lakini ulimwengu utaendaje? Mungu ana uwezo wa sote kutufanya masikini, lakini je, ulimwengu utaendaje? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, liyattakhidhu ba'dhuhum ba'dha sukhuriya, baadhi ya watu wawafanye wengine kuwa ni watumishi, sio watumwa, watumishi. Hebu tujalie leo sisi hapa kila mmoja anamiliki nyumba 10, kila mmoja ana mabasi 20, kila mmoja ana magari ya mizigo 20, kila mmoja ana gari za kutembelea 20. Dunia nzima iko hivyo, kila mtu yuko hivyo. Ulimwengu unaendaje? Hiyo gari ya mzigo inatakiwa ipakie mzigo Dar es Salaam pale ipeleke Zambia. Kila mmoja amejikamilisha. Chukua wewe tajiri funguo ya gari yako ndio ukachukue mzigo kule upeleke Zambia, si ndio eh? Na ukitoka Zambia kuna gari nyingine inatakiwa ipakie, sababu iko kwenye foleni, unafanyaje? Imekorofisha gearbox, anaingia chini ya mvungu na kuchezea magrisi nani? Na kila mmoja ana uwezo, kila mmoja anataka kutuma, wa kutumwa hawapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu huo kwamba wewe una kiwango hichi, mwajiri huyu anakuzalishia mali, unamlipa mshahara wake, anakwenda kulisha familia yake. Wale ambao hali zao ni za chini wapewe mafungu ya kuwawezesha kutoka huko waliko chini, nao waendelee mbele. Kwa hiyo kuna matabaka pamoja na mazingira haya, lakini lazima matabaka yatafanya nini? Yatakuwepo. Kutakuwa anayemiliki 200, atakuwepo anayemiliki 1000, atakuwepo anayemiliki 5000 na kwenda mbele. Lakini utaratibu Mungu aliyoupanga. Sasa ukimiliki wewe mazingira mazuri ya kuweza kusaidia, usiwe bahili wa kusaidia. Akaweka kitengo akasema toweni zaka. Hichi kitengo cha zaka ni kitengo cha kuweza kuwasaidia wasiojiweza. Lakini tusisijengee misikiti. Zaka hazijengewi misikiti. Kama tuko pamoja eh? Wakati mwingine kuna ubakhili unaofanyika, wanaoamua tu kutoa zaka wao wenyewe kwa utaratibu wao, hatujazijua mahesabu yamekaa vizuri au hayakukaa vizuri. Mathalani ana milioni 2 anataka atoe zaka, anaweza kuzichenji 5,000 5,000, Anazitia kwenye bahasha, anakaa kwenye mlango wa msikiti. Watu wakitoka kuswali kila mmoja bahasha, ukiangalia anakwambia zaka yangu hiyo. Shilingi ngapi? 5,000. 5,000 ni zaka. Hii ni shida ambayo tunayo. Lakini viongozi tunatakiwa hili tuliangalie kwa makini. Tutalalamika tu hali ya uchumi ngumu, hali ya uchumi iko hivi, lakini mazingira aliyotupangia Mwenyezi Mungu tumeshindwa kwenda nayo, kwa lazima tupate tabu. Sio, naeleweka vizuri eh? Hebu tuyafanye katika utaratibu wanaotaka Mungu, atatuone tutakuwa na mazingira haya. Wenzetu wa nyuma wale maswahaba si waliweka Baitul Mali eh? Ilipatikanaje Baitul Mali? Watu walijua umuhimu wa kutoa, wakatoa mpaka ikafikiwa kiango sasa nani wa kupewa? Tuhifadhi, tusubiri wa kupewa. Leo waatu zaka, toeni zaka. Kwa hiyo katika aya hii ambayo tunaisoma, Mwenyezi Mungu ana vitu vitatu hivi ametuwekea tuvifanye, tusivipuuze: kudumisha swala na kutoa zaka, uhusiano kati yetu sisi na Mungu wetu, uhusiano kati yetu sisi kwa sisi, ili tuipate pepo. Shekhe, huwezi ukakitenga kimoja katika hivi: uhusiano bora kati yetu sisi na Mungu na uhusiano bora kati yetu sisi kwa sisi. Ukisema unamridhisha Mungu tu alafu hawa binadamu wengine huna thamani nao, shekhe, umechemka. Na ukisema tu unawaridhisha binadamu tu, Mungu huna habari naye, shekhe, umechemka. Ili tufikie malengo ya starehe za baadaye, ni lazima tuhakikishe tuna uhusiano bora kati yetu sisi kwa sisi, tuna uhusiano bora kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Aqimu sala wa ato zaka. Jamani, zaka ina faida nyingi. Miongoni mwa faida za zaka, tukitoa zaka watu wakijimudu kimaisha, shekhe, hii michango ya kumtegemea mtu mmoja itaisha. Shekhe, kuna watu wakiingia misikitini wanajiona kama wafalme, kwa sababu sote tunategemea wao. Balbu ikiungua, tumwone Bwana Hamza. Busati limechakaa, Bwana Hamza. Rangi ya msikiti inataka kupigwa tu imechakaa, Bwana Hamza. Kwani huyu Hamza ndio anayetaka pepo peke yake? Sisi hatuitaki? Tunahitaji eh? Lazima tuwe na utaratibu. Kama tunawawezesha hawa kuwapa mitaji kwa utaratibu wa zaka, wakaamua kujikimu kimaisha. Mtu akiingia msikitini akikuta balbu imeungua, hamsubiri Bwana Hamza, anatoka tunaenda kununua balbu, akija anachomeka. Ndio sio? Tuko hivyo eh? Lazima tuangalie mustakbali wa Uislamu kwenye utaratibu huo, na ndio maana Mungu ameweka zaka ili kila mmoja ajimudu kimaisha, wasaidie wasiojimudu wajimudu, ili tuweze kufanya vitu ambavyo vinaleta maendeleo katika Uislamu. Shekhe, Uislamu wetu bila ya pesa, shekhe, ni tafuta utaratibu wa kujidanganya wakati mwingine, si ndio eh? Kama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya harambee, maana yake nini? Lazima pesa iwepo, ndio kuna baadhi ya mambo yaende. Sasa tunaipataje hii pesa? Usibaki nazo wewe peke yako, wale wengine ambao hawana, hebu wapeni mitaji nao wavuke, muwe nguvu yenu moja. Yule akitoa 200, yule akatoa 500, yule akatoa 1000, mnasonga mbele, hamsongi mbele. Zaka ina faida kubwa sana. Naeleweka vizuri eh? Ili Uislamu usonge mbele lazima tuwe na kipato. Lakini mbaya zaidi, mpaka hao mashehe, mpaka hao walimu, mpaka hao makadhi hawajisikii raha. Hata walimu wenzao wakiona nafasi nzuri ya uchumi hawajisikii raha, na wako tayari kuwabana mpaka wahakikishe wanaanguka. Tutafika? Sijui naeleweka vizuri. Waatu zaka, jamani, hebu jikiteni katika mfumo wa kutoa zaka. Tujenge uhusiano mzuri kati yetu sisi kwa sisi. Msije mkadhani wale wanaokaa kwenye mabao wanacheza mabao, si nimetakata, nimelala, nina mtaji. Ametakata hajafua, amelala anaangalia kwenye bao, sijui anasafiri kakaa. Sio kwamba wale wanayapenda wale, ni kwa sababu hawana nini? Hawana mitaji.
Kwa hiyo viongozi wa Kiislamu, simamieni ili swala, muhakikishe ile nguvu kazi mnawapa mitaji ili waweze kuinua gurudumu la nini? La Uislamu. Jamani, tuko pamoja? Ukitoa zaka, kumpa mtu zaka itakayokuwa na manufaa na yeye, wewe hujakosa kitu, kwa sababu akinunua nguo akivaa, niambie, na wewe una fungu lako, sababu wewe ndio uliomwezesha kununua nguo. Akilisha familia yake, na wewe una fungu lako, kwa sababu wewe ndio uliomwezesha. Akiishi maisha bora, akilala pazuri, na wewe una fungu lako. Waakimu sala wa atu zaka. Jamani, hebu tufanye mahusiano bora kati yetu sisi na Mungu wetu, tufanye mahusiano bora kati yetu sisi na sisi kwa kuswali na kutoa zaka. Naeleweka vizuri eh? Zaka ni muhimu, swala ni muhimu.